Hujambo, natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Yes, kuna mahali ama kuna wakati mazee yani we tuseme tuanze na we dem, eh? Umedarwa mzuri, uko fiti, alafu unajihisi uko na maji mingi sana, eh? Yani pale kwa ile gomba yako ile kutengenezwa kukuwa tayari, unapata umekuwa na unyevu mwingi, kuma imekuwa maji. Ndio unasikia mwanaume anasema huyu mwanamke ni maji maji. Lakini kwa mimi hakuna kitu maji maji. Kazi ya mwanaume ni nini? Yes, na kazi ya hiyo nunu ni kukua na hayo maji, ndiposa mwanaume aweze kuslide pale, kusikue na kuumizana ama kutoa ile friction. Lakini hili jambo huwa linasababisha wanaume wengi wanadhalilisha wanawake, na wanawake wengi wakishasikia hivyo wanaanza kuaibika, ama inawafanya nini, morali yao kuchapana kuni inarudi chini, self esteem wanakosa self esteem, alafu sasa wanaanza kujipata katika hali ya kupiga punyeto ama kusema tu wacha nikae tu hivyo solo, ama yani inamfanya anakuwa na mtafaruku fulani, anakuwa na aibu aibu, hataki kukuwa na mwanaume, unaelewa? Yes, lakini leo niko na suluhisho ambalo ama niko na jambo ambalo ukilisikiza vizuri unaweza pata suluhisho kutokana na hayo mambo ambayo nitasema. Lakini kabla tuendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya notification bell na ufinye subscribe, kwa sababu hapa ndani ni kuzungumza utamu, kwa sababu na pia usipo subscribe, wakati mwingine nikiupload video kama hizi zenye ziko na masomo ama ziko na information ambayo ni very important maybe to you, utakosa. Yes, utakosa. Kulike, kushare na kuandika comment pale haita kucost anything, ni free of charge, so don't worry, just subscribe, ni free, press that notification bell is free, share, like, comment is free, as long as uko na internet, free of charge. Na in case you'd like to support my channel, you'd like to boost my content, maze, kuna namba ya M-Pesa iko pale kwa description. Alafu pia kuna PayPal account yoyote ile ambayo utahisi kuweka pale ndani, nitashukuru sana na God atakubless, au sio? Na tukiingia kwa topic, nikiingia ndani ya topic ya leo ninazungumza kuhusu kuma yenye maji, yani kuma maji maji. Watu wengi husema hivyo, sio? Ni nini inaweza sababisha mwanamke kukuwa na kuma maji maji, na ni suluhisho gani ambalo tunaweza lipata ama mwanamke unaweza fanya nini ndiposa usikuwe na hiyo aibu ama hiyo kuma maji maji uweze kuiondoa ikuondokee. Keti kitako na usikize haya mambo kwa makini kikamilifu, tazama kutoka mwanzo hadi mwisho. Jambo la kwanza, mtu mwenye kuni ndogo hawezi mridhisha mwanamke kuma majimaji. Mtu mwenye kuni ndogo haezi mridhisha mwanamke mwenye rosecoco maji maji. Sababu gani? Sababu wakati anaingia pale anahisi hii nunu iko very loose, yaani ahisi chochote, yeye ni kama konokono ama ni kama mudfish. Akiingia hivi ni kuslide tu ndani, kuslide kuslide. Lakini unajua kuna wale wanaume ambao wakisikia tu kale kajoto huu wameshamwaga. Sasa mwanamke naye ndiye anangoja na anashangaa huyu jamaa ameingia ama hajaingia, lakini mwanaume ashamwaga kitambo. Itakuwaje kwaje? Itakuwaje kwaje? Sasa we mwanamke, ikiwa unajua uko na shida kama hiyo, ni vizuri sana ukiwa na communication. Communication is very important. Mwambie mwanaume mapema asije akaingia pale akajipata katika hali ya aste aste ama mshike mshike. Ni vizuri pia ukiwa na kitambaa karibu, kama unahisi hiyo aibu aibu, kabla muanze unamwambia relax, unapangusa. Ukishapangusa, upangusi ndani, unapangusa tu hapa kwa hii mnaitanga lips hapo nje unapangusa, alafu mwanaume anakuja akiingia Ndani, of course atapata ile yenye iko kule ndani, sasa ataanza kuslide mzuri, au sio? Yes, punguza. Kama unaona ni inakuletea mtafaruku, pangusa vizuri, kana kitambaa karibu. Yes, that is number one. Number two, kuma inakuwa pana kwa sababu ya hayo maji mob. Nunu inakuwa pana, si ati itakuwa pana sababu ati ya hayo maji yatasababisha. Hapana, ni vile nimesema hapo mbeleni, wakati mwanaume atakuja na kuni ndogo, atahisi hii nunu yako ni pana. Lakini my brother, if you are watching, let me tell you this. Mwanamke ambaye utahisi ana maji ya mengi ama maji mob pale kwa nunu yake, kama unahisi kweli yako mob, chukua kitambaa pangusa. Ukipangusa yale ambayo ile ambayo imebaki kule ndani, kazi yako ni kukausha. Piga hiyo kitu mpaka itoe moshi. Ukisha kausha, mwanamke ataanza kuhisi raha fulani, ataanza kuhisi kuwa kuna kuchapana kuni ambayo inaendelea pale, yaani kuna utamu fulani ambao unaendelea. Yes. Alafu jambo la tatu inaweza kuwa ni medical condition. Inaweza kuwa ni mwanamke anaweza kuwa ako na shida ya kiafya, na mimi nitakuadvise hivi: kabla uchukue hatua yoyote ya kuangalia kama sijui ni nini, sijui uoshe, sijui ufanye nini, nenda kwa hospitali. Ukishaangaliwa ukipatikana uko sawa, sasa rudi, anza kuapply hizi tactics. Anza kuapply hizi tactics ambazo nitakuelezea pale mwisho mwisho. Sawa sawa? Okay. Yes. Number 4. Nunu ambayo iko na maji mob haina ladha. Na sio ati haina ladha kwa sababu ati iko na maji mob, ila ni yule mwanaume ambaye ataingia pale atahisi hii nunu haina ladha. Kwa nini? Kwa sababu yale maji ni mengi, kwa hivyo hayampatii mwanaume kuweza kuhisi ile grip. Haezi kuhisi ile grip iko pale ndani, so inakuwa ni kama konokono ama ni mudfish ambaye anatembea tu kwa matope akifly, akisonga akisonga, sababu hakuna kitu ambacho kinamzuia, hakuna kitu ambacho kinamsugua aweze kuhisi ile raha, aweze kuhisi ule utamu. Alafu jambo la tano ni inakosa grip. Na si ati inakosa grip ati haina grip, iko na grip, lakini sababu yale maji mob, hata ukiapply ile grip mwanaume hata hisi, sababu itakuwa ina slide tu, inapita kupita. Umeelewa? Inapita kupita. Lakini mwanaume bado nitakwambia hivi, kazi yako ni kukausha, na si ati lazima ukaushe kwa kitambaa, unaweza kausha na kuni yako. Yes. Kwa hivyo usimwaibishe ama usimdhalalishe ama usimdharau mwanamke sababu ako na nunu ambayo ina maji mob. Jambo ambalo ningependa kukuelezea ama kukupatia kama suluhisho wewe mwanamke, jambo la kwanza ni ukitumia kitunguu saumu. Tafadhali nisikize vizuri. Nimesema ukitumia kitunguu saumu. Sijasema tumbukiza ndani ya nunu yako. Sijasema hivyo. Fanya kitunguu saumu kukuwa chakula chako. Ikiwezekana itafune ikiwa mbichi. Kitunguu saumu inakausha maji kwa mwili. Understand? Inakausha maji kwa mwili, ikiwemo nunu. Osha kwa maji ya baridi nunu yako. Osha kwa maji ya baridi. Tuseme kwa mfano mnataka kuchapana kuni. Before muingie pale kwa kuchapana kuni, nenda kaosha nunu yako na kwa maji ya baridi. Ukiosha kwa maji ya baridi, utafanya ile place iweze kuvuta ile baridi, alafu pia damu itakuja kukimbia mbio kuweza kusekiwa hiyo place isikue na ile baridi, bali iweze kuapply ile joto. Jambo la pili, kausha na kwa kitambaa ambacho Nilikuelezea pale mbeleni, unaweza kuwa na kitambaa wakati wowote ule unahisi kuwa nunu yako iko dry sana ama iko wet sana, ikaushe kwa kitambaa. Lakini kuna wale wanaume kama mimi, sipendi ukaushe, wacha mimi mwenyewe nikaushe. Sasa hivi ndio vile ilivyo. Ukiona mwanaume mko na yeye, unamwambia ninasikia ni kama kuna nimekuwa wet sana, nipanguse, ama unaona vipi? Wacha yeye mwenyewe amue anataka kuswim ndani ama anataka yaingie kama iko dry fry. Umeelewa? Sasa kama mimi unaweza pangusa alafu nikukasirikia sababu sasa kwa nini unapangusa na mimi nimeitaka hiyo? Communication is always important. Alafu jambo la mwisho, kama ni shida ya ugonjwa, tafadhali nenda katembea katika kituo chochote kile cha hospitali, utaweza kusaidika. Vile nilikuelezea tu pale mbeleni. Hizo ndo suluhisho ambazo mimi nimekuofa, unaweza jaribu, alafu utaweza kupata matokeo yako. Na tafadhali kama unahisi hii video imekutouch ama imekusaidia mahali fulani na unaona inaweza saidia mtu mwingine mahali, share, weka comment hapo, maybe kama una swali, sababu hilo swali lako nitaligeuza kukuwa content yangu. See you in my next video.